MS Titanic ilikuwa moja ya meli kubwa sana ya kifahari na ya kisasa zaidi kuwahi kutengenezwa mwanzoni mwa karne ya 20. Ilijengwa na kampuni ya Harland and Wolff katika mji wa Belfast na kumilikiwa na White Star Line. Kwa wakati wake, Titanic iliwakilisha kilele cha ubunifu wa teknolojia ya usafiri wa majini, ikiwa na vifaa vya hali ya juu, vyumba vya kifahari na huduma ambazo zililinganishwa na hoteli za daraja la juu kabisa duniani. Karibu kwenye safari hii nzuri ya kuiangazia ajali ya meli ya Titanic iliyotokea mwaka 1912. Mimi naitwa Ibra Hazard. Meli hii ilikuwa na urefu wa zaidi ya mita 269 na uwezo wa kubeba zaidi ya watu 2200 wakiwemo matajiri wakubwa, wafanyabiashara pamoja na wahamiaji waliokuwa wakielekea kutafuta maisha mapya katika jiji la New York City. Ndani ya meli hiyo kulikuwa na matumaini, ndoto na hadithi za maisha tofauti tofauti, hali ambayo baadaye ilionyeshwa kwa ustadi mkubwa katika filamu maarufu ya Titanic iliyoongozwa na James Cameron. Filamu hiyo iliigizwa na wahusika wawili wakuu ambao ni Leonardo DiCaprio, wengi wanamfahamu kama Jack Dawson, na Kate Winslet, wengi wanamfahamu kama Rose. Wahusika hawa wawili waliotoka katika mazingira tofauti, lakini waliunganishwa na mapenzi ndani ya safari hiyo ya hatari. Filamu ya Titanic ni moja ya kazi kubwa zaidi katika historia ya sinema duniani iliyotoka mwaka 1997 chini ya uongozi wa James Cameron. Titanic ilijulikana sana kwa jina la meli isiyozama kutokana na mfumo wake wa vyumba vilivyotenganishwa, wenyewe wanaita watertight compartment, uliodhaniwa kuwa ungeweza kuzuia maji yasieneze kwenye sehemu zote za meli. Imani hii ya kutokuweza kuzama ilijenga hali ya kujiamini kupita kiasi miongoni mwa wahandisi, wahudumu na hata abiria. Safari yake ya kwanza meli ya Titanic ilianza tarehe 10 ya mwezi Aprili mwaka 1912 kutoka Southampton nchini Uingereza, ikipitia Cherbourg na Queenstown kabla ya kuelekea Marekani katika jiji la New York. Ikiwa chini ya uongozi wa nahodha Edward Smith. Safari hii ilionekana kuwa na mafanikio makubwa na ya kihistoria, lakini ndani yake kulikuwa na hatma ya tukio baya ambalo lingeibadilisha historia ya usafiri wa baharini milele. Usiku wa April 14 ya mwaka 1912 ni siku ya kihistoria. Titanic ilikuwa ikisafiri katika maji ya baridi ya bahari ya Atlantiki Kaskazini, huku ikipewa taarifa kadhaa za uwepo wa vipande vikubwa vya barafu mbele ya njia yake. Licha ya maonyo hayo, meli iliendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa, jambo lililochangiwa na hamu ya kufika mapema na imani kwamba meli hiyo ilikuwa salama dhidi ya hatari kubwa. Hali ya hewa ilikuwa tulivu sana, bahari ikiwa shwari bila mawimbi makubwa, hali iliyofanya iwe vigumu kuona barafu mapema kwa macho ya walinzi waliokuwa mbele ya meli. Hatimaye majira ya saa 5 usiku, karibu saa 5 na dakika 40, walinzi waliona barafu kubwa mbele yao, yaani iceberg, moja kwa moja mbele ya meli. Juhudi za ghafla zilifanyika kujaribu kuikwepa kwa kugeuza mwelekeo, lakini ilikuwa tayari imeshachelewa. Titanic iligonga barafu hiyo upande wake wa kulia na kusababisha nyufa kadhaa kwenye sehemu ya chini ya meli. Ingawa mgongano haukuonekana kuwa mkubwa sana kwa abiria wengi, madhara yake yalikuwa makubwa zaidi chini ya maji, ambapo vyumba kadhaa vilianza kujaa maji kwa haraka. Kadri muda ulivyopita, iligundulika kuwa mfumo wa kutokuzama haukuwa na uwezo wa kuhimili uharibifu huo mkubwa. Maji yaliendelea kujaa kutoka chumba kimoja kwenda kingine, na kuifanya meli kuanza kuinama polepole. Wakati huo juhudi za kuokoa abiria zilianza, lakini kulikuwa na tatizo kubwa la uhaba wa boti za uokozi ambazo zisingeweza kuwabeba watu wote waliokuwepo kwenye meli hiyo. Katika hali ya sintofahamu na hofu, wanawake na watoto walipewa kipaumbele kuingia kwenye boti hizo, huku wengi wakibaki nyuma wakikabiliwa na hatari ya kifo. Katika masaa yaliyofuata, hali ilizidi kuwa mbaya. Baridi kali ya bahari ilifanya uwezekano wa kuishi ndani ya maji kuwa mdogo sana. Hatimaye usiku wa kuamkia April 15 ya mwaka 1912, Titanic ilivunjika vipande viwili na kuzama kabisa ndani ya bahari, ikiwaacha zaidi ya watu 1500 wakipoteza maisha yao papo hapo. Waliobaki hai walinusurika kwa kupandishwa kwenye boti za uokozi na baadaye kuokolewa na meli nyingine iliyofika katika eneo la tukio. Wachunguzi wa ajali hii ya Titanic wanadai kuwa katika ajali hiyo wengi hawakufa kwa kuzama, bali ni kwa baridi kali. Maji ya bahari ya Atlantic yalikuwa na baridi kali sana, ilikuwa ni chini ya nyuzi 0 centigrade. Watu wengi waliokuwemo majini walikufa kwa hypothermia ndani ya dakika chache tu, si kwa kuzama moja kwa moja. Hata hivyo, muda wa kuokoa ulikuwa mfupi sana, ingawa ilichukua takribani saa 2 na dakika 40 kwa meli hiyo kuzama. Muda huo haukutosha kupanga uokozi mzuri kwa watu wote, hasa kutokana na ukosefu wa maandalizi ya dharura. Kulikuwa na sauti za watu baada ya kuzama. Baada ya Titanic kuzama, manusura waliokuwa kwenye boti za uokozi walisema waliendelea kusikia sauti za watu wakilia na kuomba msaada kutoka baharini kwa muda mrefu gizani. Lakini kwa hofu ya boti kuzidiwa au kuvutwa na watu waliokuwa majini, wengi hawakurudi kuwaokoa. Hii ni moja ya sehemu ya kutisha zaidi katika historia hiyo. Hata hivyo, miili mingi haikupatikana kamwe. Ingawa juhudi zilifanywa kutafuta waliopotea, miili mingi ya waliofariki haikupatikana kabisa. Bahari ya Atlantiki ni kubwa sana na yenye viumbe wanaokula nyama, hivyo miili mingi ilipotea milele. Hadi leo sehemu kubwa ya waliofariki kwenye ajali hiyo hawana makaburi. Wachunguzi wa ajali hii ya Titanic wanasema pia wanamuziki waliendelea kupiga muziki hadi mwisho. Kuna ushuhuda kuwa kundi la wanamuziki ndani ya meli ya Titanic waliendelea kupiga muziki ili kutuliza abiria hata wakati meli ilikuwa ikizama. Inasemekana walicheza wimbo wa mwisho huku wakijua wazi kuwa hawataokoka. Hii pia inaonekana katika filamu ya Titanic. Jambo lingine ni kwamba meli ya karibu haikusaidia kwa wakati. Kulikuwa na meli nyingine karibu sana iitwayo SS Californian, lakini haikuchukua hatua ya haraka kusaidia Titanic. Inasemekana kuwa waliona ishara ya mwanga, yani flyers, lakini hawakuelewa kuwa ilikuwa ni ishara ya dharura. Dakika za mwisho zilikuwa za kimya cha ajabu. Baadhi ya manusura walisema kabla ya Titanic kuzama kabisa, kulikuwa na ukimya wa ghafla usio wa kawaida, kama dunia ilisimama kwa sekunde chache kabla ya maafa makubwa kutokea. Hadithi ya Titanic si tu simulizi ya ajali ya meli, bali ni funzo zito kwa binadamu kuhusu mipaka ya teknolojia na hatari ya kujiamini kupita kiasi. Tukio hili linaonyesha wazi kwamba hata ubunifu mkubwa wa kisayansi hauwezi kushinda nguvu ya asili bila tahadhari na maandalizi ya kutosha. Ndani ya fahari, anasa na matumaini makubwa ya safari hiyo, kulifichika somo kali la maisha, kwamba usalama lazima uwe kipaumbele kuliko sifa au mafanikio. Kwa zaidi ya karne moja sasa, jina la Titanic limebaki kuwa alama ya majonzi, mafunzo na kumbukumbu isiyofutika katika historia ya dunia. Ni ukumbusho kwamba maendeleo ya binadamu yanapaswa kwenda sambamba na busara, uwajibikaji na heshima kwa nguvu za mazingira yanayotuzunguka.